Tangaza kuwa angetaka kuwa rais wa Kenya,
Na sisi tunataka tuweke huo mkataba. Mheshimiwa Wamalwa hayuko, Jirongo yuko.
na alijaribu kutimiza ndoto hiyo alipogombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2017.
Haya, haya, Waziri Cyrus Jirongo ameingia.
Na hata akiwa nje ya bunge ameonyesha wenzake siasani kuwa hawezi kunyamaza anapokerwa.
Hawa watu hawana shida, hasa na wewe rais. Ukitaka kuja kuomba kura hapa utapata, lakini taratibu taratibu taratibu. My neighbor William, taratibu taratibu, ukuja tukae, hakuna shida. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na ya mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu,
Ametofautiana na mwenzake wa zamani siasani, naibu rais William Ruto.
Unajua my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa
Amekuwa pia katika juhudi za kupigia debe umoja wa Luhya na kuwataka kuwa na ujasiri.
haswa nyinyi jamii ya Waluhya. Jambo la kwanza, uwe Mluhya kabla hujafikiria kitu ya kitaifa. Bamukatanga lakini wawarangira ingomba lyo muhuliranga. Na ndio sisi tunasema watu wa Jubilee mtakuja tuketi tuzungumuze, watu wa CORD mkuje tuketi tuzungumuze, lakini sisi tunataka haki ya jamii yetu.
Katika KANU alitaka kuwa mwakilishi wa uliokuwa mkoa wa Magharibi na kushindana vikali na Musalia Mudavadi.
Na kama ninatafuta kiti, nianzie nyumbani, nione nitapata kura ngapi kwa delegates wetu ambao ni 492. Ukiongeza wajumbe inakuja 506. Nijue ni wangapi nimepata, ili nikirudi Nairobi nikimuomba Raila kura yake nimwambie mimi niko na hii ambayo nitakupatia.
Alikuwa mtu na hela zake alipohitajika kuzitoa hadharani na kwa siri. Alikuwa waziri mwisho mwisho wa utawala wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, lakini akasombwa na mawimbi ya NAK katika uchaguzi wa mwaka 2002. Katika makala ya Mirathi ya Siasa tunaangazia siasa za Cyrus Jirongo ambaye alikuwa mbunge wa zamani wa Lugari. Mimi ni Paul Nabiswa. Akiwa kiongozi wa vuguvugu la Youth for KANU 92, Cyrus Jirongo kwa jina la utani CJ alikuwa kati ya watu maarufu mno katika siasa za KANU, na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi alikuwa na imani kubwa kwake, kwanza kwa sababu aliyemuunganisha naye alikuwa mwanawe June Moi.
Ni vijana walinifanya kuwa kiongozi wake, na hata mwanzo wake haikukuwa idea yangu, hapana. Tulikuwa na jamaa mmoja alifariki, alikuwa anaitwa Victor Kebenei, na mwingine ako anaitwa Samikogo. Waliniita Hotel Boulevard, wakaniambia Jirongo, si tunajua unaweza. Mzee wetu inaonekana amebanwa sana na upinzani, si tujipange kama vijana ambaye tunajua roho ya huyu mzee, tumsaidie asifurushwe vile anafurushwa. Hapo ndio mwanzo. Alafu mmoja wao akamtafuta mwanawe mzee Moi, June Moi, na tukaanza vikao.
Upinzani wakati huo ulikuwa kifua mbele na wimbi hilo Lilikuwa likivuma Afrika na matokeo yalikuwa yameanza kudhihirika, kwani mwaka 1991 serikali ya Zambia wakati huo ikiongozwa na Kenneth Kaunda ilikuwa imeondolewa kwa kura na upinzani kupitia kwa Frederick Chiluba. Kenya upinzani uliondokea kwa Ford ya kina Jaramogi Oginga Odinga na wenzake pamoja na DP ya Mwai Kibaki zilikuwa mbioni kuutimua utawala wa KANU. Hivyo Moi alitakiwa kutumia maarifa mengi na Jirongo, jinsi anavyosema mwenyewe, walimpa matumaini.
Sasa mzee Moi kwa mazungumzo kaambia mzee, vile tunaona watu bado wanakupenda, ile hawa watu wanataka wapatie, sisi tutawashinda. Wewe wapatie, toa, leta hiyo multiparty, alafu tuone tutafanya namna gani. Na ndio uliona baada ya kusikizana na mzee ya kwamba atatoa kipengele cha 2A, wale wazee wa KANU ambao walikuwa wamefufuka sasa, wakati wa mkutano walikuwa bado wanaendeleza kusukuma ya kwamba hatukubali section 2A iondolewe. Sasa ile mzee alisimama, hawakujua yale tulikuwa tumezungumza na mzee na amekubali, na ndio wote walipigwa na butwa. Mzee kusema sasa hiyo section 2A hawa wanataka iondolewe, mimi niko tayari kupambana na hao, kwa sababu tulimpa ile nguvu ya kujua bado ana watu na tukijipanga vizuri atashinda kura.
Vivyo hivyo KANU ilitumia hela nyingi katika kampeni kuhakikisha kuwa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi anarejea uongozini. Anthony Kogo alikuwa mmoja wa mameneja katika benki ya Barclays na anakumbuka Jirongo alivyomjia kwa meno ya juu baada ya kuambiwa kuwa fedha hazikuwepo na KANU ilizihitaji.
Ninakumbuka siku moja Jirongo akaja kwa hiyo safari yake kuja kuchukua pesa, na kwa bahati mbaya nakumbuka ilikuwa weekend na General Manager Francis Chahonyo alikuwa hayuko. Basi akasema alikuwa anataka nadhani ilikuwa milioni 10 apewe aende kazi. Basi sisi wale departmental heads, ule operation manager alikuwa anaitwa Bwana Mwangi, akamwambia, Bwana Jirongo, sasa unajua ni ngumu kwa sababu wewe kwa kawaida unaendaga kwa general manager una sign zile madocuments ndio tupatie pesa, lakini sasa sisi hatujapewa hiyo mamlaka ya kupatia hiyo pesa. Jirongo akawa mkali, anasema mimi ninaenda nyumbani. Tulikuwa tunajua nyumbani kwa sababu kwa wakati wengine tulikuwa tunaambiwa tupeleke pesa kule kwake kwa nyumba na madocuments yeye ana sign. Akasema mimi naenda nyumbani na pesa isipofika kwa, nawapatia saa moja tu, nikingojea pale bila pesa, nisipoiona basi tuachishwa kazi. Hey. Basi tukamtafuta Chahonyo kwa simu, tukamtafuta, kwa bahati nzuri tukampata, tukamwambia habari imekuwa mbaya hapa katika benki, tufanyaje mkubwa wetu? Sasa akasema pelekeni hiyo pesa. Nampeleka madocument, wacha assign na itakuwa sawa. Basi ilifanyika hivyo.
Kwa hivyo kama Koga alikuambia alipigiwa simu, hiyo siwezi kujua, lakini tulikuwa na kisa kama hiyo ambapo walikuwa wanasema change haiko ati pesa haiko, change. Nilikuwa natafuta hela ndogo ndogo za kupatia wanasiasa waende wafanye siasa yao, na walikuwa wanasumbuka saa zingine. Kwa hivyo nilikuwa nao wananingoja, na tumepanga wapewe pesa kiasi fulani kila mwanasiasa ya kwenda nyumbani kuweka agents wao pamoja ili waweke nyumba yetu ya KANU timamu na kuwa na agents kwa ground kuhakikisha kwamba wakati wa kura tuko tayari. Na walikuwa wanasema wakienda mashinani ni vigumu sana kupata change ya shilingi 500 kwa sababu hiyo ndio ilikuwa noti kubwa sana, na iliitwa hivyo kwa sababu ilitokea wakati mimi na mzee Moi tulikuwa pamoja zaidi, na mimi ndio nilikuwa kijana wake katika taifa hili.
Ilikuwa inaitwa Jirongo.
Vile tu tulikuwa na wakati wa shilingi 40 ikitokea, Ikaitwa Karus kwa sababu Mama Lucy ndiye alikuwa mama anasikika wakati huo.
Ukubwa na gharama. Na pia hata Jirongo alipitia hali ngumu kutoka kwa vigogo wa KANU wakati huo.
Mzee alininominate kuwa mbunge na vile vile akanipa kiti cha waziri nikiwa kijana mdogo 1992. Lakini roho yangu haikuwa kwa siasa kabisa. Nikamwambia mzee, mimi ni mfanyabiashara, kazi yangu imekwisha. Mimi ilikuwa tukusaidie kwa sababu tunajua roho yako na vile umekaa na Mungu ametusaidia umeshinda kura, kwa hivyo mimi nirudi nifanye biashara yangu. Lakini sikuelewa kile nilikuwa nafanya. Ningejua ningechukua hiyo kiti na ningejua ningekubali hiyo nomination. Lakini nilikataa uwaziri, nikakataa nomination. Na mzee akanisukuma akasema, wewe natakikana uwe mahali ambapo unaweza kujikinga kisiasa, kwa sababu kwa kuja kwako umejitengenezea maadui wengi sana ndani ya KANU. Sio wale ambao wako huko nje ambao wananitisha, wale ambao ni wakali kabisa ni wale tuko nao katika ndani ya KANU. Kwa hivyo ungekubali. Nikamwambia mzee, sasa nani ataniguza kama wewe ni rais? Sasa wewe wacha tu mimi niendelee na biashara. Baadaye akasema okay, sawa, kama ni hivyo umependa, wewe endelea na biashara yako. Lakini haikuchukua muda, nikaanza kufurushwa, na sikuelewa ile kuwa karibu na rais mstaafu ilikuwa inaumiza watu wa KANU wengi sana roho, na kwamba ile uwezo walikuwa nao tulikuwa tumeupunguza kiasi, kwa sababu mzee alikuwa anatusikiza.
Tatizo kubwa kulingana naye ni kuwa Moi alikuwa na imani kubwa naye na pia mipango bora ya halafu.
Mambo mengi ikatokea, nikafurushwa kibiashara, nikafurushwa kweli kweli, na hata wakati mmoja tukakuwa na jaribio ya kuniua. Nikipita Westlands jioni, gari lile nilikuwa naendesha na mzee ndiye alinisaidia kupata hilo gari, lilikuwa bulletproof, likamiminiwa risasi mingi sana mwaka huo, na ndio nikaelewa lile nilikuwa ninafanya ni jambo kubwa. Sikuwa nimeelewa ni jambo kubwa. Mimi nilikuwa naelewa tu tumesaidia mzee, ameshinda kura na mzee ni rafiki, basi tuko sawasawa. Lakini sikuelewa tuna wengine wengi na walikuwa na nguvu zaidi katika chama cha KANU ambaye walituangalia kama maadui. Hao wamekuja kunyang'anya sisi uwezo wetu, na ndio hao hao walikuwa wakifanya hayo. Lakini katika hiyo hiyo KANU, hata wale wazee tulikuwa na marafiki wengi, na ndio tukawa na uwezo wa kuepuka mambo mengi, miteko mingi ile walitutegea.
Jirongo aliingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 1997 akiwa mbunge wa Lugari na alimshinda aliyekuwa mbunge wakati huo katika uteuzi wa chama cha KANU wa pili Wawire. Wawire alikuwa mbunge wa Ford Asili kwanza katika uchaguzi wa mwaka 1992 na kumshinda Burudi Nabwera wa KANU ambaye alikuwa waziri katika serikali ya Moi. Wakati huu Jirongo alikuwa anapiga hesabu. Sadfa kubwa ni kuwa aliingia na wenzake wawili waliokuwa pamoja katika Youth for KANU 92 kama vile Joseph Kimkung ambaye alichaguliwa kuwa mbunge wa Mount Elgon
Wengine wanasema oh, Uhuru ni Kikuyu, oh, Uhuru ni nini? Uhuru ni mwana Kenya, na Uhuru ni bahati tu ya kwamba anaitwa Uhuru Kenyatta, alizaliwa na Kenyatta, lakini alichagua ya kwamba azaliwe na Kenyatta. Yeye amefika umri ya uongozi. Tukisema ni Uhuru, tunajua amefika hiyo umri ya kuongoza.
na William Samoei Arap Ruto ambaye si naibu rais tu kwa sasa bali pia alikuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini kwa miaka 15. Jirongo katika Youth for KANU 92 alikuwa na ushawishi mkubwa kulingana na naibu rais William Ruto.
Anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend, ni kujipanga, na nilikuambia, I told you, mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu.
Ama namna gani jameni? Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata Ala. My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni.
Unajua mambo mengine ukileta jina la Mungu ndani na useme unachukiwa. Nafikiri katika maisha yangu sina uwezo wa kuchukia mtu. Naweza chukia vitendo yako, lakini siwezi kuchukia wewe kama binafsi. Na mimi sina chuki na Mheshimiwa Ruto, lakini vitendo yake nachukia kwa sababu nimeviona vingi na ni vitendo ambavyo vinaweza zuru nchi. Ni mtu ambaye ana ubinafsi kuliko kiasi, na kawaida ukitaka kufika mbali, kama wewe unataka kuendesha Mercedes Benz na umekuwa ukiendesha Nissan, huwezi kuchukia mtu kwa sababu wako kwa Mercedes na wewe uko kwa Nissan. Kwa hivyo hiyo ni njia ya kujikinga. Mazungumzo yake ni ya kujikinga, kwa sababu pengine katika roho yake anajua sikuzaliwa mjinga sana na muelewa kuliko pengine Wakenya wengine wengi, kwa sababu nimekaa na yeye kwa muda mrefu na ninaelewa vitendo vyake ni vya ubinafsi kuliko ubinafsi. Tuna vitu fulani anafanya na huwezi kuamini binadamu anaweza kufanya vitendo kama hivyo, na hiyo ndio shida nayo, na hiyo ndio uoga nayo.
Alipoingia bungeni mwaka 1997 aliungana na wabunge wengine watano na kubuni kundi la wabunge sita waliokuwa waasi ndani ya KANU na walikuwa wakishirikiana na upinzani katika baadhi ya mikutano wakiwa chini ya vuguvugu la chama cha United Democratic Movement, yani UDM.
Katika bunge tulikuwa tunakubaliana na mambo mengi ya upinzani na hata kwenda kwa mikutano ya upinzani. Mkutano mmoja ukiwa ile Sabwani Rally ile ya Mzee Kibaki, mimi nilikuwa katika KANU, Kirwa alikuwa katika KANU, Ruto alikuwa katika KANU, lakini sisi zote tulienda kwa hiyo mkutano ya Sabwani, na ndio wakati wa kwanza kuanza kupata tear gas, tukaanza ku experience mambo ya kupigwa mishale, lakini tuko ndani ya KANU na sisi tukasema hatutoki ndani ya KANU, tutasukumana tukiwa hapa ndani, kwa sababu tuna maneno fulani ambayo ilikuwa ni haki. Ndio wenzetu walikuwa upinzani, lakini wanatetea mambo ambayo unaelewa ni mambo muhimu katika taifa letu.
Walijumuisha Kipkalya Kones ambaye alikuwa mbunge wa Bomet na alikuwa akashapokonywa waziri na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kutokana na chembechembe za usumbufu alizokuwa nazo ndani ya KANU.
There's nothing to apologize about, and I've not committed any crimes. Basically, what I've said is we should be apologizing as a party to the nation, to the citizens of this country, because we misled them and we cheated them and we gave them false promises. So it is not a question of me apologizing to anybody. It's a question of the entire party apologizing to the entire Kenyans because they never delivered one of what they said they were going to deliver.
Wa pili alikuwa mbunge wa Mount Elgon Joseph Kimkung ambaye pia alikuwa anaendesha ajenda ya vijana katika KANU. Mwingine katika tapo hilo alikuwa mbunge wa Cherangany Kipruto Arap Kirwa ambaye alikuwa pia waziri msaidizi katika serikali ya KANU. Mwenzao kutoka Eldoret Kaskazini William Ruto alikuwa pia katika kundi hilo, lakini akafanywa waziri msaidizi na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Alafu polepole akajitenga na kundi hilo la kina Jirongo. Kadhalika aliyekuwa mbunge wa Mosop John Sambu kwa mihula mitatu, yani kutoka mwaka 1992 hadi mwaka 2007 aliposhindwa na David Koech wa chama cha ODM. Wakati huu Jirongo yasema kuwa hata alipoingia bungeni rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi alikuwa na imani kubwa naye na alisimama naye wakati mbunge wa Ugenya wakati huo James Orengo ambaye sasa ni seneta wa Siaya Alipowasilisha hoja ya kutokuwa na imani naye bungeni mwaka 1998.
Nikasimama nikazungumza kabisa, nikakataa na kura nikapiga kwa kusema hakuna yule mtu atatoa mzee Moi. Nakumbuka wakati huo nikatafutwa na mzee, unajua fikra zake saa zingine alikuwa na mazungumzo akisema unacheka tu. Kaenda kwake akaniambia, alituma Makto akanitafuta, kwa sababu sisi tulikuwa watu wa tunapinga KANU kutoka ndani ya KANU. Nikaenda kwake nyumbani hapa Kabarnet Gardens jioni, nikakaa, tulikuwa wawili tu. Saila alikuja anacheka, anasema unajua uzuri wako we ni kama kuku, unatapatapa lakini jioni unajua nyumbani ni wapi. Akasema asante sana, thank you very much kwa kizungu. Wewe unasimama vizuri, mambo ikiharibika unaelewa nyumba yako iko wapi. Urafiki karudi, tukakuwa marafiki sana, na ndio baadaye akanominate Uhuru, mimi na Uhuru tukatengenezwa mawaziri wakati mmoja huko Nakuru. Urafiki ilianzia hapo tena.
Moi alikuwa akipiga hesabu baada ya kuona kuwa vijana wake wa zamani wa KANU wanaleta shida ndani ya serikali yake. Mwaka 2001 akamteua Cyrus Jirongo kuwa waziri wa ustawi wa kimaeneo. Vivyo hivyo akamteua Uhuru Kenyatta kuwa waziri. Alifanya hivyo makusudi. Mwanzo KANU ilikuwa imeungana na chama cha NDP cha Raila Odinga na walikuwa wakifanya kazi pamoja na kulitakiwa kuwa na viongozi wengine wapya wa KANU mpya mwaka 2002 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 uliotakiwa kufanyika baadaye.
Hao wanne wanatosha.
Musalia Mudavadi, kwa sababu alikuwa kakaa ndani ya KANU kwa siku nyingi, alikuwa kadhaniwa na wahafidhina wa chama kuwa alikuwa bora zaidi kuchukua nafasi ya uliokuwa mkoa wa Magharibi.
Lakini baadaye ingawaje nilikuwa na wajumbe wengi kumuliko, tukaenda katika mkutano Ikulu na kapiga nduru zaidi akisema mimi nataka, mimi ndio niko kwa siasa, nimekuwa kwa siasa muda mrefu, Jirongo niwachie hii kiti. Mzee Moi upande wake alikuwa ananiangalia, ananifinyia macho nisikubali, kwa sababu sisi tulikuwa na communication yetu na mzee. Ananifinyia macho nisikubali, lakini huku kulea nimeweka uzito, anasukuma zaidi. Mzee Biwott yako hapo anasukuma zaidi, wachia Musalia. Alafu mzee akaona nalemewa na wale ambao walikuwa wananisukuma, kina Henry Kosgei wananisukuma wachia Musalia hii kiti, walikuwa wengi. Na kumbuka delegates wote walikuwa kwangu nyumbani, wamekuja lunch na wanajua nimeenda katika mkutano katika Ikulu, nimeitwa. Mzee Saila aliona ninalemewa, hakufurahia, lakini akachukua rungu yake akatoka, anasema wakati wangu wa kanisa umefika. Yeye akaenda kanisani, ilikuwa siku ya Jumapili. Sasa nikabaki peke yangu, sina mtetezi, najitetea kwa hawa wazee wengine wote wa KANU. Baadaye saa ile nilirudi nyumbani, JJ akaniangalia kwa uso, wewe kama umekuja hapa kutuuza utaona. Delegates wote wakaanza vita dhidi yangu, lakini mzee Biwott akaingia kwangu nyumbani, Henry Kosgei akaingia, Musalia akaingia. Sasa nikabidi niwaambie, unajua hawa jamaa wamesema niwachie Mheshimiwa Musalia hii kiti, na nikamwachia.
Agosti mwaka huo wa 2002, rais mstaafu hayati Daniel Toroitich arap Moi alimtangaza Uhuru Kenyatta kuwa pendekezo lake la kugombea urais wa KANU. Hili liliwapata wengi kwa mshangao kwa sababu Uhuru alikuwa kaingia siasani kwa mwaka mmoja tu. Kwanza, Musalia Mudavadi alikuwa kati ya watu waliopinga maamuzi haya ya rais mstaafu na kuungana na Raila Odinga, Profesa George Saitoti, Stephen Kalonzo Musyoka miongoni mwa wengine kubuni vuguvugu la Rainbow ambalo lilikuwa la wabunge wengi wa KANU wakati huo. Hivyo Jirongo alikuwa ni kati ya waliotunukiwa jukumu la kupigia debe hii injili ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kumuhusu Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa mdogo kwa umbo na umri miongoni mwa waliokuwa wametangaza nia ya kugombea urais.
Moi, kutokana na usumbufu wa wimbi la Rainbow ndani ya KANU, alimfuta kazi moja kwa moja aliyekuwa makamu wake Profesa George Saitoti, na nafasi hiyo kumpa Musalia Mudavadi ambaye aliongoza kwa miezi miwili tu na kuwa makamu rais aliyeshika wadhifa huo kwa kipindi kifupi sana katika Jamhuri ya Kenya. Hapa, pamoja na kuwa mkoa wa Magharibi ulikuwa umeegemea mrengo wa Rainbow, Jirongo na washirika wake wakawa katika mstari wa mbele kuishawishi jamii wa Luhya kuwa walikuwa na nafasi nzuri ya kutoa serikali. Hapa walizama kisiasa, kwani huyo Musalia Mudavadi aliangushwa na mhubiri Moses Akaranga katika eneo bunge la Sabatia katika uchaguzi wa mwaka 2002, na pia Uhuru Kenyatta alionyeshwa kivumbi katika uchaguzi huo. Jirongo mwenyewe ambaye alikuwa waziri aliangushwa na Enoch Kibunguchy katika eneo bunge la Lugari. Jirongo alikuwa nje tena na kabuni chama cha KADU ambacho alikitumia kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, safari hii akimshinda Daktari Enoch Kibunguchy katika eneo bunge la Lugari. Katika bunge la 10, spika wa bunge wakati huo Kenneth Marende alikuwa katoa shauri la kisheria kuwa Jirongo ndiye aliyekuwa na kibali katika bunge hilo kujiita mbunge wa upinzani ama hata kiongozi rasmi wa upinzani ikiwa angetaka kufanya hivyo. Hii ni kwa sababu vyama vya PNU na ODM vilikuwa vimebuni serikali ya mseto, hivyo hapakuwa na upinzani wakati huo kwa mujibu wa kanuni za bunge. Upo wakati mahakama ilimtangaza kuwa mfilisi, japo anashikilia kuwa alipigwa vita vya kisiasa mara nyingi tangu awe katika kundi la Youth for KANU 92, hususan akiwa mwenyekiti. Amekuwa kimya kuhusu siasa za mwaka 2022 na haijawa dhahiri ikiwa Jirongo mwenye usuli wa koo ya Watiriki magharibi mwa Kenya atakuwa debeni au la, ila anakumbukwa kuhusishwa na noti mpya ya shilingi 500 ambayo iliitwa Jirongo alipokuwa katika msimu wa siasa. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.